Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tuwakaribisha wazazi wetu wote wa kike na wa kiume na wanafunzi, hatusemi kwamba tuwakaribisha kwa sababu mko nyumbani, na vile vile wageni wetu. Na kabla hatujaanza kutoa introduction kwa wageni, tutafungua hafla hii kwa kisomo cha Qur'an kutoka kwa mwanafunzi wetu Muhiddin ambaye atatusomea ma tayassara min al-Qur'an al-Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Takbir. Nasema tena, sauti ziko wapi wanangu leo? Takbir. Huyo ni mmoja katika wanafunzi wetu Muhiddin ambaye ametufungulia kwa kisomo cha Qur'an. Na Muhiddin mashallah, adhana za Maghrib na Isha huwa tunaburudishwa na yeye mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia. Na kuna wakati mpaka kuna mzee mmoja matozi aliwahi kumtoka alipokuwa Muhiddin akileta ile adhan. Kwa hivyo ni ishara nzuri na inaonekana kwamba kuna natija ambayo kuna mwelekeo mbele kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo kabla hatujaendelea mbele, nafikiri ingekuwa bora tuanze kwa introduction, kwa sababu utaona watu wako hapa mbele, mkisha baadaye mwanza kujiuliza yule kwa madevu pale yule ndiye nani yule. Kwa hivyo tuanze na introduction, na kuanzia mkono wangu wa kulia hapa, huyu ndio Mr. Salim. Mr. Salim ndiye mwalimu ambaye anafunza wanafunzi wetu hesabu. Mr. Salim ndiye mwalimu ambaye hujitolea siku za Jumapili baada ya watoto mle muda wa kusoma tuition mshamalizika, lakini Mr. Salim yeye huwa na wanafunzi wetu kwa muda wa ziada akisaidiana na mwingine ambaye ni Mr. Amer. Kwa hivyo yeye ni mwalimu wetu wa hisabati. Huyu ni Sheikh Ali, ni katika kamati ya Masjid Musa, na Sheikh Ali mashallah huwa yeye hufurahisha sana, huwa haonekani hata rais, lakini kwenye hafla kama hizi huonekana kwa sababu kuna wakati wake ama kuna mahala pake ambapo atawafurahisha, wala sitosema ni wapi, subirini tu. Anayefuata ni ndugu yetu Hamid. Hamid ni mmoja katika ndugu zetu ambao wanashirikiana na maduat kila wanapokwenda katika misafara ya maduat. Ndugu yetu Hamid yeye huwa yuko naye. Hapa katikati ni shekhe letu Sheikh Muhammad Nasir Bachu. Sheikh Muhammad Bachu ni mtoto wa dai, Allah mrehemu, Sheikh Nasir Bachu, na yeye amekuja kutoka Tanzania, Zanzibar huko kwa ajili ya ziara ya kidawa na vile vile ya ziara ya kumzuru mmoja katika ndugu zake ambao walikuwa ni wagonjwa. Kwa hivyo leo tumebahatika mashallah kuwa naye katika hafla hii ya watoto wetu, Na yeye ndio tutampatia maiki ya kuongoza dua hii. Na vile siku leo ni siku ya Ijumaa, asa Allah akawa ni ule wakati ambao tunaotarajia. Hapa ni mzee wetu Babu Ali maarufu, vijana na wasichana wetu, Babu Ali mlifaidika naye, si ndio? Aliwachangamsha sana. Babu Ali ni mwenye motivational talks, yeye yuko Masjid Mandhry na amefaidisha vijana wengi sana, amefaidika vijana wengine walikuwa wamepeta kwa uwezo wa Allah kupitia yeye. Basi leo mashallah vijana wako sawasawa, na kila Ijumaa huwa ana talk zake Masjid Mandhry, na mashallah ana wanafunzi tele. Kwa hivyo wazazi, yeye alianza na wanafunzi wetu hapa, hata wakimaliza twawaomba, ikiwa mtaambua kuna Babu Ali kwa motivational talk, basi twawaomba muje vile vile. Anayefuata ni ndugu yetu Munir Bashamah. Munir Bashamah katika hino welfare, Musa Education and Community Welfare, yeye ndiye chairman wa welfare. Tuna chairman wa Masjid Musa, lakini hino welfare ina chairman wake ambaye ndio huyu ndugu yetu Munir Bashamah. Anayefuata ni mzee wetu, yeye ni kijana lakini kwa sababu ya heshima tutaita mzee wetu Sheikh Salim Galgan, na yeye vile vile ni mwanati wa Masjid Musa Mkereketwa, na ndiye chairman wa Mewa. Ile Mewa mnayoisikia, chairman ndiye huyu Sheikh Salim Galgan, na mara nyingi huwa tunafaidika na maoni yake na mawazo katika kuendesha hizi tuition zetu. Mwisho pale ni ndugu yangu Abbas Waziri, maarufu wenyewe kwa tukimuita ama tunamuita Abbas Mazrui. Abbas ni mmoja katika tuition coordinators ama advisors, ni katika advisor wa Musa Tuition. Na Abbas mashallah huwa mara nyingi tunawasiliana naye kwa sababu ya kuendesha ama kuangalia maendeleo ya wanafunzi wetu. Hawa hapa sina haja kuwa introduce watoto wenu, mwawajua nyote hapa, na nyuma kule ni wazee wetu. Kwa hivyo sote tuwaambia karibuni katika hafla hii. Leo tumejumuika hapa wazazi wetu na wanafunzi wetu kwa lengo moja tu. Lengo ni kuwaombea hawa watoto wetu, hawa wanafunzi wetu. Wallahi muda unakwenda haraka sana. Ni juzi tu mkiwashika mkono au mkapeleka nasari, vikitokwa na kamasi, vingine vikilia, vikiwashika mabuibui, wataka kwenda ving'ang'ana na nyinyi tu. Ni juzi tu mking'ang'ana mkitafuta interview ya class 1 wakaanza. Juzi tu wameingia class 4, juzi class 7, leo hawa washaingia class 8. Kwa hakika hii ni kuonesha kwamba umri na muda unakwenda haraka sana, na si wakati ama si kitu cha kupoteza. Nyinyi wenyewe sasa mnashangaa. Na vile vile ni juzi tu hapa mnaanza Masjid Musa Tuition, leo tuko katika kuagana, leo tuko katika kuambiana bye bye, lakini sio bye bye ya kawaida ya mwisho mwisho, lakini tutakuwa tukionana. Kwa hivyo yale ambao wanafunzi wetu mmefunzwa, mmefaidika na mingi. Kitu ambacho tunataka tuwaeleze tu baadhi ya wazazi na wale ambao watakao tusikiliza kwamba hii tuition alhamdulillah tulianza tukakaa tukafikiria tukaianzisha kwa sababu ya kufaidisha wanafunzi. Tuition hii ni bure, hakutolewi hata peni. Tuition hii ni bure, haitolewi hata peni. Sheikh Muhammad Bachu, hilo tuition tumeanzisha kufufua harakati za misikiti, kwa maana misikiti mingi imekuwa ni kuswali watu kwenda zao, lakini hapa tukaamua tufanye harakati moja katika taalimu. Ukija hapa baada ya maghrib utafurahi, kuna wanafunzi wa darasa la 7 na 8 hapa, kuna wanafunzi wa form 3 hapa na form 4 wakifundishwa pale mbele, kuna halaka zikiendelea za Dr. Ahmad Yasin. Yani msikiti umekuwa una pishepishe za harakati za kidawa. Kwa hivyo ni jana jambo la kutia moyo kabisa. Jambo lililotufanya sisi tufanye hizi tuition msikitini, twarudia, ni kwamba wengi wa ndugu zetu walioko madaktari, walioko pengine ni walimu, maaskari, hawana imani na community, hawana imani na jamii. Kwa nini? Hawakupata msaada wowote. Mama na baba karatasi zao kwa pani, waingia ofisi ya huyu, waingia ofisi ya huyu, wakitafuta mabasari hivi, na misikiti iko, wanafunzi hawakufaidika na chochote. Utakuta mzazi yeye ndo ankufa na mwanaye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha mtoto yule aje awe daktari. Kwa hakika ni vigumu sana kuwa na imani na community ama society. Lakini ikiwa leo mwanafunzi amekuja akafaidika msikitini hapa, akapata elimu bure, ndio kwa tukiwaambia hapa mwaja msikitini kapeti bure, Feni bure, taa bure, na sengine wengine pia waja hapa hawajala, pia tuwapa vyakula bure. Hatusemi kwamba tujifakhiri, tuwaonesha tu kwamba mwajali, watu wanawajali. Kwa hivyo haya yote ni kuonesha kwamba msikiti una jukumu kubwa sana kujenga jamii. Na nyinyi kesho na kesho kutwa patakuwa madaktari hapa, kesho na kesho kutwa watakuwa walimu hapa, patakuwa mapilot hapa. Kuna wengine wana karia zao, wana sijazitaja, mbona hajataja ile yangu, hajataja ile yangu, najua ni nyingi sana. Sawa sawa. Kwa hivyo wanataka kuwa maaskari wasije wakadhalilisha wenzi wao. Sasa maanake kuna wengine hapa, kuna baadhi ya watoto wa kike, sijui ni hapa ndio, kuna mmoja aliniuliza wapi kujifunza watu kujifunza taekwondo, nikamuuliza watakaifanya nini taekwondo, ananiambia najua mwenyewe. Sasa sijui on target pengine ndio ile yajifita shamuona. Nawaambia sio kweli, wakamtandika mume tu makofi na maguu na ngumi. Kwa hivyo chochote utakachojifunza basi kiwe ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hakika ino tuition wanafunzi wetu wamefaidika, wazazi na wale, sijajiintroduce mimi ndio Ustadh Khalfan, afwan, zile kelele mnazonisikia kwenye grupu, zile audio mnazozituma ni mimi. Lakini kwa hivyo sasa hivi tunaenda kileleni, sasa hivi grupu watu watafumkana, kila mtu rabi rabi nafsi, tungoje loti nyingine. Kwa hivyo ndiye mimi tuition coordinator ambao tuko na watoto wenu masaa 24 hapa, na hakikisha magharibi naiswali hapa, isha naiswali hapa. Lakini kuna wengine nao hapa, juzi nilikosa siku tatu, siku tatu tu ninakosa, siku nne ama siku tatu nilikuwa nilipokuja hapa, wazazi ninakasirikiwa, naambiwa kwa fupi usizungumze na sisi. Kwa nini? Sasa sielewi mimi, hatutaki story na wewe, kisa na sababu. Kumbe siku tatu sijaja hapa, lakini kwa hakika huwa kichwa pia vyatuuma, lakini twafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kuchukua muda mwingi, huyu ilikuwa ni introduction tu mupate khalfia ya hino tuition. Na mashallah pana watoto hapa watoka Kibokoni, kuna watoto watoka Chuda, kuna watoto walikuwa wako Nyali lakini ibidi waje hivi, kuna wengine walikuwa wako sehemu za Bamburi lakini wamekuja karibu. Kuna sehemu mbalimbali hawa wanafunzi maskini wanatoka. Saa nyingine tuwasikitikia, mtoto anatoka shule hajatulia, maskini ashaika na neno mbio iwaje ya hema, atoka wapi? Atoka Kibokoni, akija jasho la mtoka. Kwa hivyo haya yote watoto wetu wasikia kwamba hawakuyafanya tu kupoteza muda, la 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 la. Na nyinyi haya yote wazazi wenu waliwafanyia yote, mwafuliwa, mwafanyiwa. Najua kuna wengine wafua wenyewe, najua sitaki kunyosha mkono hapa mkaanza kuwataja wazazi wenu, najua mwafuliwa, mwapikiwa, mwalishwa, na saa nyingine mtakuja nyumbani chakula pengine hamkipendi, mtaanza kukasirika kama ambaye mwatoa chenu pale. Yote wazazi wafanyia, wanaacha shughuli zao, leo wamekuja hapa wazazi wenu, kwa sababu wamaliza banda zao, waangalie kwamba kuna maneno gani yanazungumzwa skuli na tuition. Sasa tuwaulize, ni kipi, zawadi gani kubwa ya kuwapa hawa wazazi? Nani anaweza kujibu? Zawadi gani kubwa ya kuwapa wazazi? Hafifa. Naam, naam. Nene wazungumza kando huko kwenye shimo, Hafifa nawe sema vizuri. Asema kuwafurahisha wazazi kwa kupata maksi nzuri. Mtafurahisha wazazi wenu kupata maksi nzuri? Mutafurahisha wazazi wenu kupata maksi nzuri? Ama atakuwa yale matusi sasa, kwa fupi pia nyumba uione moto, sasa tafuta kwenda kwa hababa na kwa anti, manake hakukaliki tena. Sasa mama kwenda mbio, ukiangalia maksi ulizoleta sizo ulikuwa tarajia, si ndio? Lakini kwa uwezo wa Allah mtafanya vizuri. Kwa hivyo wata nimpatie chairman wa Musa Education and Community Welfare azungumzie, kisha mzee wetu Babu Ali ana darsa motivational leo hapo Masjid Mandhry. Kwa hivyo ataondoka mapema, atazungumza kidogo, atingishe tingishe wazazi na wanafunzi mumsikie, kisha vile vile tutasikiza watoto na nyinyi watoto ama wanafunzi na wazazi vile vile, na kama kutakuwa na mwingine tutazungumza kidogo, alafu tumpatie shekhe wetu atie dua, tuondokeni. Chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mengi yamezungumzwa na Ustadh Kea hapa, mimi ni kujazia jazia tu. Kwanza kabisa, wanafunzi nyote kwa jumla, tieni bidii inshallah, maana ndio tegemeo letu. Tuko kama miaka mitatu minne tuition kutoka tuanze hapa, na kila loti ikija tuona wengi wengine wapasi, mashallah wengi wapasi.
Tuomba tena msitubwage safarini. Si tukionana mtaani tuanza fanyeni bidii inshallah. Na watoto wa kike fanyeni bidii inshallah, mwakuze wazazi wenu. Maki taalimu ni kitu bora zaidi, kumfurahisha mzazi akuhangaikia wewe, akupeleka matuition, akupeleka huko, akupelekea huku. Fanyeni bidii kabisa. Leo tuko na baraka kabisa kwenye hafla yetu kutembelewa na mashekhe. Kwanza kabisa namshukuru shekhe wangu hapa kwa kuja kuwata nafasi zake kuja hapa kwetu sisi. Shekhe wangu shukran sana, jazakallahu khair. Na Sheikh Muhammad inshallah kutoka kwako, shukran sana kwa ujio wako hapa, nafikiri itatupatia mawili matatu. Na Sheikh wangu wa AK hapa, Sheikh Ali na ustadh wangu huko, shukran sana. Na sana sana Ustadh Kea, kama sisi Ustadh Kea hapa sisi tungekuwa tuko nyuma kabisa, lakini kwa juhudi yake waacha kazi yake washughulikie nyinyi, msitubwage nasema sana. Na meo hapa chama na meo Sheikh Velgan, shukran sana kwa yote aliyotufanyia. Sina mengi, nimpokea Ustadh Babu Ali hapo inshallah.
Huyo alikuwa ni chairman wetu wa Musa Education, Munir Bashama, na nzungumza akasikia akataja chairman unifunga funga ino maitia wenyewe, na mimi nazidi kuikoroga koroga wenyewe kwamba mambo kizunguzungu yana wenyewe hapa. Hawa wanafunzi hawana imani, tuko nao masaa yote 24, lakini hata siku moja angawa kuja mtu na vijikaimati ukisema basi ngana wewe ama maji, mashallah yuko mmoja mzazi mashallah, mara nyingine kwa kituletea hapo vikaflesi, elewa, tukapata na juisi pale tukaburudisha roho. Na leo maskini kuna wengine hapo wanaletea peremende hapa, letea peremende hapa. Wengine sasa majisuta kwa sababu hamkuleta, hatutaki mtuletee, wale waliokumbuka wanaleta peremende hapa. Na pana boksi la biskuti ile hapa, nafikiri pia inaonekana pale boksi la biskuti, si la kuganywa hapa, ile nenda kuliwa nyumbani na wanangu hapa, sawa sawa, ni ambao mkuleta msilete. Kwa hivyo nafikiri kama hatujampatia Babu Ali, Babu Ali niruhusu tu nipatie vijana wetu wawili watatu wazungumze kuhusu namna aliyofanyika. Bilali ainuka. Bilali ndo hapo. Wale mastaa wenye fujo fujo leo wanguwa kama ambao mpaka wanyeshewa leo. Ndio Bilali, usipoteze time hapo. Bilali, Abila na Muadh. Njooni kabisa hapo. Haya. Tuelezee umefaidika vipi, una maneno gani ya kuzungumza, wazazi wako hapa na hii hapa, wana hii Abu Shuraim, watu wako UK, watu wako China wakuona. Sawa? Kwa hivyo ukitetemeka shauri zako hapo, ukianza kuzungumza zero ni wewe. Kwa hivyo kuwa makini, kuwa makini. Na madamu ushachaguliwa sasa usipane ukasema haya itakuwa vipi hapa. Sawa? Mkizungumza mnaelekea kule mkiona. Utazungumza Bilal. Bismillah.
Asalamu alaykum.
Na sio tutaje jina lako mimi Bilali ukakaa ongea Bilali.
Asalamu alaykum.
Shika shikilia.
Kwa jina sasa bwana mke. Kwa jina mimi naitwa Bilal na tena nilitoka shule inaitwa Badala Primary and Nursery School.
Ngoja Bilali. Bilali wewe una kelele kweli kweli kuzungumza na mimi Bilali. Nashangaa leo Bilali waogopa watu waogopa hii Bilali. Azungumza kama uko police station kwa jina Bilali ongea bana. Bismillah.
Asalamu alaykum.
Salam. Ile na hiyo. Haya.
Kwa jina mimi naitwa Bilal Muhammad na tena nitoka Badala Primary and Nursery School. Sa
Hino pati siku zote ndio pati yenye raha zaidi wallahi. Hii wanafunzi kuzungumza. Kuna mmoja akaja akatilia khutba kama ile ya kuozesha hapa, sijui nani hapa katika wanafunzi hapa. Yote nikupani. Sasa nampa hii azungumze Bilali, waiweka chini atakatia mfukoni. Wewe kwa hapa Bilali hii ndugu yangu. Bismillah.
Sasa Hii tuition nimefaidika sana. Mimi mwanzo nilikuwa sijui sana Kiswahili, lakini mwanzo hii mtihani tumpita sa Kiswahili nimefaulu, na maths pia kwa Mr. Salim amenisaidia sana ile pale kujitolea kuanzia Saturday saa 10, saa 10 unusu mpaka saa 11. Sasa mimi nawaomba walimu wangu asante kunifundisha, inshallah sote tutafaulu na inshallah mimi nitafurahisha mamangu na walimu wangu na wazazi wote wako hapa, inshallah sote tutafaulu inshallah.
Mashallah, takbir. Mashallah. Sasa huyo ndo Bilali, na maskini Bilali ni katika wanafunzi ambao walikuja mwisho mwisho wakati tushafunga kuchukua wanafunzi, lakini akatuomba akatuambia, bana, kwa hisani zenu naomba kujiunga. Tukamruhusu Bilali, na mashallah ni katika wanafunzi ambao ni wachangamshaji sana, na nikimkosa pia ni hapa huwa naona kambe kuna kitu kimepungua. Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie umfurahishe wazazi wako na vile vile walimu wako. Muadh atoka sehemu za Kibokoni kule, kutoka huko, si ndio? Mashallah, lakini tuition pia huwa hakosi. Naona mzazi wake pia tuko naye hapa. Hebu tueleze kinachokutoa Kibokoni mpaka ukaja hapa ni lipi?
Bidii yangu.
Hapa si majadiliano, watu mimi nakuuliza wajibu. Eleza Muadh, jieleze sasa, pengine ni isha hiyo sasa, ongea. Umefaidika vipi na tuition?
Nimefaidika kwa sababu walimu wamenisaidia. Basi.
Amefaidika kwa sababu walimu wamemsaidia. Sawa sawa Muadh, mashallah. Sawa. Nyinyi mnaotekateka hapa sana, nataja mtu sasa hivi aje hapa. Naam. Aya, sawa sawa, shukrani nino. Moses Abila. Abasi anambia siwatishie hapa, kuwachangamsha watoto wa wengine wamezubazuba sana. Sio kuachana nini hapa, lazima. Moses, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Moses Abila kutoka Mvita Primary School. Nashukuru wenye kamati na walimu kutuandalia tuition. Kwa kweli imetufaidisha sana. Ilikuwa kuna masomo mengine ilikuwa tujui, lakini tumekuja hapa tukapata vitu kidogo kidogo. Natumai sote tutapita. Naombea tu Mwenyezi Mungu wanafunzi wenzangu watakaokelea mtihani wa kitaifa Jumatatu, inshallah sote tutapita.
Mashallah, takbir. Huyo ni mwanafunzi kwa jina aitwa Moses Abila. Na tusheni hii wazazi wetu na wageni wetu, sio kwamba tutachukua wanafunzi wa Kiislamu tu, la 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 la. Wanafunzi wa dini zote tuwachukua, lakini mpaka sasa hatujapata baniani wala wale wa China wale waliokuwa nini, hatujapata tu. Tuna dini mbili tu, la Kiislamu na Wakristo. Kwa hivyo hii msikiti ama huu msikiti unasaidia wote bila kuangalia dini. Naam, bila kupoteza wakati nafikiri nitampatia mzee wetu Babu Ali atusikie maili matatu. Nyinyi girls msione kwamba ati ndio mshasave, baada ya yeye ndio mwaja nyinyi hapa kuzungumza. Mlikuwa mkicheka sana, sasa na sisi tutawasikia. Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, leo tumekutana tena katika kikao hichi leo tukiwa tumebahatika kupata mgeni wetu Sheikh Muhammad Nasr Bachu. Tukizungumza hapa sasa hivi, namwambia mzee wako mimi alikuwa ndiye mwalimu wangu nilipokuwa Unguja. Mara nyingi tukionana na mimi najihesabu ni mmoja katika wanafunzi wake. Vile vile shukrani kwa maustadhi wenu, Ustadh Kea ambaye Juhudi yake inaonekana ni kubwa sana, wanafunzi kuweza kuwakusanya na vile vile mahali ambapo aliwafikisha nyinyi. Juhudi vile vile kubwa ambayo iko kwa kamati ya hino Masjid Musa ni juhudi kubwa sana ambayo mpaka sisi kuweza kualikwa kufika hapa, basi ilikuwa ni juhudi yao. Vile vile wazazi ambao munafika hapa kuwashajiisha wanafunzi, kuwashajiisha vijana wenu ni jambo kubwa sana. Alhamdulillah. Mimi topic yangu ya leo ilikuwa zaidi niko na wanafunzi ambapo mara nyingi ikifika wakati wa mitihani, hususan ule wakati wa mitihani sasa umepawa karatasi, huwa kuna babaiko kubwa sana. Waweza kuwa taimu kubwa ulitukua wewe kustadi, wakati ambao umeupoteza mwingi katika kutafuta ilmu, lakini siku ya ile ya mtihani ikifika, unakuwa mara nyingi unakuwa na babaiko. Kwa hivyo niko hapa leo maybe kuwapa tipu moja au mbili katika kukabili mtihani, muwe katika hali gani. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu katika kuwakusanya malaika akawa anawaeleza malaika katika kumuumba binadamu. Asema Mwenyezi Mungu baada ya kumfinyanga huyu binadamu, baada ya kumfinyanga, fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, atakapovivia pumzi zangu Mwenyezi Mungu kwa huyu binadamu, nyinyi malaika bo pay respect kwa huyu kiumbe mtukufu sana. Mwenyezi Mungu hakusema ndani ya kitabu chake fa idha sawaitu faqa'u lahu sajidin, baada ya kumuumba huyu binadamu kwa udongo nishalifinyanga nkalifanya sanamu, nyinyi bo kurespect, kumpa heshima huyu binadamu. Mwenyezi Mungu asema mpaka alipotia pumzi zake, wanafakhtu fihi min ruhi, ndio nyinyi muweze kumpa heshima malaika, kumpa huyu kiumbe mtukufu huyu binadamu. What is the point here? Utukufu wote wetu sisi ni katika hizi pumzi Mwenyezi Mungu ambazo ametupa. Pumzi hizi pia akaapa mara sita Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kwenye sura wa Shamsi wa Duhaha. Mwisho akasema kuziapia pumzi hizi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, na apa mimi Mwenyezi Mungu pumzi hizi mwanadamu huyu nilimjaalia kujua zuri lake na baya lake. Sasa katika kujua hili zuri lake na baya lake, katika hizi pumzi ndio ambazo sisi tunataka kuzizungumza. Hizi pumzi Mwenyezi Mungu baada ya kutuvivia nazo sisi, hii breathing ndio leo imefanywa research. Ukitaka ku create presence, iwe ndani ya swala, iwe ndani ya klasi, iwe hapa nyinyi ambapo munanisikiza, you concentrate in your breathing. Pale utukufu wote Mwenyezi Mungu alotuvika nao, wewe uconcentrate kwenye breathing yako, umepawa pepa zako sasa, Umeanza kuanza mtihani, ukiona babaiko linakuja sasa, iwe katika swala, iwe katika klasi, katika mtihani, concentrate kwenye breathing. Research imefanywa, utakapo kuconcentrate, utakapokuwa katika pumzi zako wewe una disconnect na mind, ile fujo, ghasia na hofu ambapo wewe utakuwa unapata through your mind, wewe utakuwa totally present pale, ndio unaweza kujua na kujibu maswali yako. Kwa hivyo vijana, wasichana, mara nyingi mnakapokuwa katika mtihani utakuta kuna sauti zinakuja, sauti ya kukubabaisha, sauti ya kukutia hofu. Maanake sauti hii Mwenyezi Mungu asema, innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu walaysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah. Sauti hii itakapokujia ujue ni sauti ya shetani. You have done your best, wewe umefanya juhudi yako yote, lakini ikifika wakati wa mtihani kuna sauti itakuwa inakudisrupt mind yako, inakutia hofu sauti hii. Kwa hivyo mahali wewe pa kukimbilia, wewe uwe concentrate on your breathing. Kama waweza kuchukua breathe ukavuta pumzi deep breath ndani, halafu pole pole ukitoa, utakuta una disconnect na mind yako ambayo ndio inaleta fujo. Hata katika swala vile vile, wewe ukiconcentrate na breathing ndani, ukawa wewe wavuta pumzi, ukihisi namna unavyovuta pumzi, disconnect na mind yako, hapo ndipo utakuwa wewe roho yako inatulia, unakuwa able wewe kujibu maswala lile ambalo hulijui wewe utalijua. Sasa wakati ni mfupi na dua mfupi sana. Hino dua hakuna alotufundisha mwingine isipokuwa ni Nabii Ayubu. Mwenyezi Mungu alimpa mitihani mikubwa sana mtume huyu, baada ya kuondokewa na mali yake, baada ya kuondokewa na familia yake, baada ya kukaa kwenye kitanda miaka 18 yuko juu ya kitanda na ugua. Iblisi akamjia akamwambia, wewe twaona kama wajidanganya wewe, hakuna mtume huko nyuma amejaribiwa kiwango hichi. Wewe huoni, wewe waona wewe ni mtume, huoni kama wewe wajidanganya tu. Nabii Ayubu ukawa ni mtihani mkubwa sana kwake. Mitihani yote hakuiona ni kitu kama mtihani huu. Iblisi sasa ameigusa imani yake, atakamharibia imani yake. Nabii Ayubu akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, inni masani ya shaitanu binusmin wa adhabu. Hayo yote mengine sikuyaona makubwa mimi, lakini sasa huu ni mtihani kwangu. Shetani ameingia mimi, aniadhibu na kunipa mashaka hivi sasa mimi. Mwenyezi Mungu pale pale akamjibu dua yake. Kwa hivyo vijana, wakati hauruhusu, dua hino mmekuja nayo, nimeiandika hapa. Ukifika katika mtihani, ukiwa katika jambo lolote, shetani anakushawishi wewe hakuna la kusema, useme ya hayyu ya qayyum inni massani shaitanu binusmin wa adhabu. Uwe katika jambo lolote uone shetani sasa anakukera, huwa ni adhabu kubwa, adhabu ya aina ya peke yake. Kwa hivyo dua, tukueni hii dua, nimekuja nimeiandika hapa. Wakati wa mtihani, take deep breath, create presence ndani yako, uwe hata ndani ya swala zako pia. Pumzi ndizo hizi alizozizungumza mimi, pumzi za Mwenyezi Mungu.
That is spirit. Una connect yourself with the spirit, pale ndio unapata presence, pale ndio unaweza wewe kujua yale uliostudy jana, ukawa wewe yote yanakujia, manake ume silence mind yako. Sasa you are with the spirit, wewe uko na conscious yako. Sasa on top unaomba hino dua, ya hayyu ya qayyum inni massani shaitanu binusbin wa adhabu. Ni wakati wowote, si lazima katika mtihani. Ukiona shetani anakukera, shetani anakusumbua, basi huwa ni adhabu ya aina peke yake. Hino dua mujarabu, wamejaribu Mtume mtukufu huyu. Basi insha Allah katika mtihani nawaombea ili mfaulu katika mtihani. Na ile tabu mliochukua ya kustudy inaonekana. Kwa hivyo hakuna la zaidi isipokuwa tuko hapa sisi, we pray for you. Mwenyezi Mungu awajalie mfaulu, sio hapa peke yake, hapa na kesho akhera insha Allah. Make us proud. Wazazi wako hapa, walimu wako hapa, tufanyeni tuone, enueni nyuso zetu sisi. Yale ambayo yanazungumzwa dhidi yetu, watoto wetu wako hivi, watoto wetu wana maunga, let us give a different picture kwa haya mambo ambayo yanazungumzwa dhidi yetu. Kwa hivyo, kwa ajili ya wakati, nawatoa shukrani tena kupewa nafasi kama hino. Jazakumullah khairi, na nyote ambao mmekuwa hapa mkinisikiza mimi.
Takbir. Shukran sana Babu Ali kwa wasia wako kwa watoto wetu, na inshallah iwe ni tiba, iwe ni dawa, na wajalie kwamba ni wenye kufaulu kwa kufuata mwongozi huo. Kwa hivyo sasa wacha tusikize wanafunzi wawili watatu, kisha na wazazi, tumalizeni hafla yetu. Anisa, walipokuwa zungumza wenzio walikuwa kiteka. Sasa ndio ujieleze umefaidika vipi? Sawa, wataka kuzungumza Kizungu, wataka Kiswahili. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru kwa kupatiwa nafasi kama hii na namshukuru Mr. Khalfan kwa kutukaribisha hapa katika tuition yetu ya Masjid Musa. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi niliokuja kuchelewa, lakini Mr. Khalfan alinikaribisha na nimefaidika kwa muda kidogo ambao nimesoma, alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa siku hii ya leo. Asanteni.
Mashallah, sawa sawa, ni kweli huyu mwanafunzi walikuja yeye na wenzake, ya mwenzake Karima. Walipokuja wao wakuja kuchelewa, tukawaruhusu. Baadaye watu watoka wakanifata pale, wakanambia na sisi tuna mwenzetu pia, yu wapi? Hakuja. Nyinyi wenyewe mkaribisha, mmekuja kuchelewa, watafutana wengine kwa juu tena watie. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni imani hiyo na mapenzi kati yao ama baina yao, na tukamkubali na yule mwanafunzi mwingine mashallah, na wamekuwa ni katika wanafunzi ambao wamechangamsha tusheni hii. Fatma, haya inuka. Huyu wenyewe tumuita mwanafunzi wa CBC huwa yeye. Ndo Fatma, ndio wewe si wa CBC.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran kwa kunipa fursa hii ya kuambia vipi nimefaidika katika tuition hii. Tumecooperate na walimu wengine wa skuli zingine na tukapata knowledge from different teachers, na alhamdulillah sote nime improve kwa masomo yangu. Shukran.
Mashallah, mashallah, huyu ni Fatma. Nafikiri watakuja kuwa mwanahabari, maanake wazungumza Fatma huyo. Azungumza, masema amina, ama utakuwa mwanafunzi mwanahabari. Nani mwingine watatu ulikuwa atakuja hapa malize? Naam? Mariam. Yuko mwingine atakazungumza? Haya, wazazi, kuna yeyote ambaye atakayezungumza chochote kitu kueleza namna gani wanafunzi wamefaidika, wazazi wa kiume na wa kike? Kwa hivyo mkinyamaza na maana hawakufaidika na lolote wanafunzi wenu. Sisi tunakokakoa hapa, nyinyi kuzungumza dakika 2 hapa mwashindwa.
Yuko ambaye yuko tayari? Naam. Tapita na kuna njia kule hapo. Poleni mkakamba mko mazishini maskini. Ashikilie na hii pia. Zote mbili. Hii pia hiyo na hiyo nyingine pia kuombea.
Zote nishike.
Kuna nyingine hapo ya ninginia.
Hii hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mwanzo ni neema kubwa kupata sauti. Alhamdulillah, takatushukuru sana kupata neema kama hii, kwa society imesaidia kutoa msikiti na watoto wetu kufaidika. Mimi sina mingi ya kusema isipokuwa shukrani za dhati kwa walimu, wanafunzi kwa juhudi zao na kuwasili kwa wakati na kufanya bidii katika masomo yao. Tatu, wazazi wenzangu, baada ya juhudi yote ya walimu na wanafunzi wanavyofanya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.